Ukisema kwamba wana vyanzo vyao, labda nikuambie tu kwamba Kabudi hakijui kabisa Chama cha Mapinduzi, kabisa hakijui Chama cha Mapinduzi. Yaani ukiniambia mimi kati ya Kabudi na January anakijua Chama cha Mapinduzi, Nape anakijua Chama cha Mapinduzi, Kinana anakijua Chama cha Mapinduzi. Wao wamekulia kwenye Chama cha Mapinduzi wakiwa machipukizi, wazazi wao wamekuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, wamekuwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kabudi hakijui Chama cha Mapinduzi kabisa, hakijui na hawezi kuwa na mtandao, hawezi kutengeneza mtandao kuelekea 2025 wa kumwansiti rais aliyoko madarakani. You can't kwa system, kwa katiba ya Chama cha Mapinduzi huwezi kumtoa rais aliyoko madarakani, huwezi, kwa sababu kamati kuu ndo ina actually, kamati kuu ndo inaamua ama inapanga hata namna gani kura wakati wa mkutano kuu zihesabiwe. Na traditionally ama culture, CCM miaka yote wamekuwa wakifront jina moja katika mkutano mkuu, na hiyo culture nafikiri hata vyama vingine tulikopi hiyo culture kwa kwamba usalama wanaweza wakawa na taarifa za ndani. Sasa hivi chochote kinachofanyika politically, mtandao wote unaojengwa kisiasa hauwezi kuwa confidential. Kwa kimsingi hata unaosema kwamba vyombo vinamsaidia, hivyo vyombo vinakesha huku. Kwa mfano ambitious wote wa urais ndani ya Chama cha Mapinduzi ambao wameshawahi kuonyesha mpaka na interest ni Mwigulu, Januari. Nafikiri kuna ambao wameonyesha ambitious actually wameachwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kama ambao walishawahi kuwa na hizo ambitions wameachwa, na ambao hawakuwahi kuonyesha ambitions wametolewa, maana yake ni kwamba inajengwa dynasty kwamba no, this is our boy. Sasa Lukuvi ni mtu wao, kwamba Lukuvi ni mtu wao. Why Lukuvi amekuwa wamemwondoa? Sasa kuna watu sehemu mbalimbali, nimeona opinion mbalimbali, probably wanaweza wakamprepare kuwa speaker, kwa sababu wanatafakari pia kwamba sasa tumemuondoa, sasa waziri mkuu ni Majaliwa, rais ni Majaliwa, na taifa letu kumbuka linapanga serikali kwa kuangalia ukanda, linapanga serikali kwa kuangalia udini. This is very dangerous also. Yaani kwamba huwa wanafanya balance ya kuangalia udini na ukanda ili kutengeneza, huwa wanatengeneza serikali kwa kuangalia balance, sio potential. Huwa wanaangalia balance, sio potential kabisa, huwa wanaangalia balance. Sasa pengine watasema mkuu wa muhimili, imagine analysis yangu, mkuu wa muhimili wa mahakama ni Muislamu, mkuu wa muhimili wa serikali kuu. Sasa pengine wanasema sasa labda pengine tumtoe Lukuvi tumpeleke kuwa spika wa bunge la najaribu kufanya analysis kwa namna ambavyo naliona baraza na namna ambavyo wanapanga serikali kikanda na kwa kuzingatia vitu kadha wa kadha, mpaka ajenda siku hizi inakuwa ni very sensitive issue. Kwa hiyo kwamba rais aliyoko madarakani wanaweza wakamwasiti wakina Kabudi, wakina Waitara, yani Waitara aweze kuwa na mkakati wa kumwasiti rais aliyoko madarakani, sio kweli. Rais aliyoko madarakani kwamba Lukuvi anaweza akamwasiti, sio kweli. Brother, Lukuvi amekuwa waziri wa ardhi katika wizara ambayo ukiitafutia scandal in 10 minutes utakuwa umepata scandal na kumfix mtu ni wizara ya ardhi. Ninachokiona, hawa watu wanaanza kutengeneza, wanaanza kurudisha chama chao, wanaanza kuprotect future za wajukuu zao na watoto wao, kwamba isitokee tena tukapita kwenye hali tuliyopita mwaka 2015 kuelekea mwaka 2020. That's what I see. Na ndio maana hata wale ambao ni purely ambitious wa urais wakina Mwigulu Nchemba bado wameachwa kwenye ministry ambao ni very potential. Ingekuwa sasa issue ni urais na kwamba kuna watu ambao labda wananyemelea urais, you could expect Mwigulu angekuwa threat ama Januari angekuwa threat, lakini Januari sio threat. Kumbuka Januari napo wamekuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi na wamekuwa ni striker wa Chama cha Mapinduzi sana. Sasa kama issue ni urais na wewe unaogopa kuwa urais na kama sio dynasty, manake hawa watatu ambao actually wamesha kuonesha ambition, sasa unakuja kuwakutanisha pamoja, ungeogopa hawa ni vijana na ni more ambitious. Kwa nini waogopi? Hawa ni darlings, hawa ni vijana wetu, hawa wanaweza wakachukua maelekezo nyumbani kwetu, wanaweza wakachukua maelekezo kwenye vikao vyetu na wakafanya tunavyotaka kufanya, na can guarantee you hata chama watakipanga upya na hata bunge watalipanga upya, ili bunge sio tu liguarantee maslahi ya mama, lakini vile vile liweze kufanya kazi ambayo itaonekana in anyhow democratic, lakini kujenga image ya rais kuelekea uchaguzi mkuu 2025. Wewe unaongea habari ya katiba, jinsi hizi system zinavyofanya kazi. Hizi system hazifanyi kazi.
president, wanataka mimi niingie kwenye system ya ku protect interest zangu hizo once nitakapo decide. Alikuwa ni pamoja na afisa nani usalama wa taifa wa mkoa, nani afisa usalama wa taifa wa mkoa, bwana yule hapa, hii hapa, hili jambo hili, ukitaka jambo hili ni hapa, ukitaka jambo hili ni hivi, ukitaka jambo hili ni hivi, na wale ndio tukabidhiwa kwenye hicho kikao. Sasa system hizi, tatizo linafanya kazi ya usalama wa Chama cha Mapinduzi, alifanyi kazi ya usalama wa taifa. Sasa intelligence system zote kote duniani huwa zinafanya kazi ya kulinda usalama wa nchi, usalama wa taifa. Ndio maana hizi intelligence system zozote kubwa duniani huwa zinaweza zikatoa proposal hata kumwunseat president kama wakiona president anakuwa ni threat katika utawala na katika amani ya nchi in the future. Hata tatizo usalama wa taifa wa kwetu, kwa mujibu wa katiba yetu na uteuzi unavyofanyika, kwamba rais anaweza kumuondoa mkurugenzi wa usalama wa taifa in a minute, anaweza kumuondoa mkuu wa majeshi, anaweza kumuondoa mkuu wa jeshi la polisi, na hao wote ni kamati ya ulinzi wa usalama wa taifa. Sasa kamati ya ulinzi wa usalama ya mkoa ni mkuu wa mkoa, na umesema wewe kwamba kumbuka kwamba hapa mkuu wa mkoa ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa usalama ya mkoa, na yeye ni mwenyekiti na ni mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa. Kimsingi wewe ni wakili, unafahamu kwamba hata mkuu wa mkoa nafikiri ama mkuu wa wilaya ni mwenyekiti wa kamati ya maadili ya mahakimu, something like that nafikiri, na mkuu wa mkoa same ni sawa sawa.
Ni sawa sawa kabisa.
Niambie, mkuu wa mkoa ambaye ni mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa ya Chama cha Mapinduzi, vile vile anakuja kuwa mwenyekiti wa kamati ya maadili ya mahakimu. Kwa huyu anaweza akawasamosi mahakimu akawaita mahakamani kuelezea, kutaka kujua baadhi ya mienendo ya kesi, na hii imetokea kwenye kesi ambazo tumekuwa nazo, yaani kwamba mkuu wa mkoa anaweza akatoa maelekezo namna gani ushughulikiwe mbele ya mahakama. Kwa ukiangalia mfumo wa Chama cha Mapinduzi unavyo operate, ukaangalia mfumo wa executive unavyo operate na jinsi ambavyo una link ya Chama cha Mapinduzi, ukaangalia uteuzi wa wakurugenzi, huoni rais, huoni mtu yoyote kuwa threat kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ulivyoniambia hata kwa mfano, hata ulivyoniambia mimi speaker kwamba speaker anaweza akawa threat, rate approval ya Ndugai kwenye society ni 0.00000. Kwa hata rate ya speaker ya Ndugai ndani ya Chama cha Mapinduzi wenyewe wasingeweza kulifikisha jina lake hata kwa mtu wa tano kwenye kinyang'anyiro cha urais, kwa sababu rate approval yake iko chini sana. Kumbuka mgogoro wa Edward na Jakaya wakati wa 2015, baada ya kuwa waliangalia rate approval ya wagombea wote, at least wakatafuta mtu neutral ambaye alikuwa ni Magufuli, wakasema angalau huyu wananchi huwa wanamuonaona ni mtu wa maana kwa sababu ya namna anavyojibu maswali, namna anavyosimamia vitu na namna anavyoonekana ujasiri. Kwa walitafuta mtu ambaye at least rate approval yake sio mbaya sana, hana makundi, wakakaa hapo na Magufuli. Kwa hata rate approval ya hao watu, kwa mfano Kabudi, rate approval ya mtu kama nani speaker ni ndogo sana kuwa threat kwa mheshimiwa rais katika uchaguzi wa mwaka 2025. Nakumbuka katika kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, majina ya rais pia yanapita kwenye kamati ya wazee, ambao kamati ya wazee ni marais wastaafu. Rais mstaafu aliyebaki ni Hassan Mwinyi na Jakaya Kikwete. Hassan Mwinyi ni mzee sana, amebaki Jakaya Kikwete. Kwa hiyo unaona kwamba mtu effective kwenye kile kikao atakuwa ni Jakaya Kikwete pamoja na wakina na pengine na wakina Karume. Na hawa watu ndo wanaweza wakatoa mapendekezo ama wakaishauri kamati kuu. Na huu ni muundo ambapo Magufuli aliwaondoa kwenye kamati kuu. Nina doubt kwamba Rais Samia anaweza wakawarudisha kwenye kamati kuu. Kwa kwanza jina la rais linapita kwenye kamati kuu. Likishapita kwenye kamati kuu, hilo jina ndo liende labda kwenye neki, kwenye mkutano mkuu. Wakiamua hilo jina lisifike neki, ama lisifike mkutano mkuu, hilo jina halitafika mkutano mkuu, kwa sababu kamati kuu ndio ina decide, na kamati kuu inatengenezwa na rais na inatengenezwa na mwenyekiti wa chama. Kumshinda mwenyekiti wa chama kwenye process ya ndani ya chama kama CCM ambako rais ni amiri jeshi mkuu, ambako wanasaidiwa na hizi tools nyingine za ulinzi na za usalama, ni kazi ngumu kupita kiasi, kama kupanda mlima Everest ukiwa umevaa vest, kama kupanda mlima Kilimanjaro ukiwa umevaa vest. Kwa hiyo hawa sio threat. Kinachofanyika hapa ni kurudisha dynasty, ni kurudisha Chama cha Mapinduzi halisi, kurudisha our boys. Na hawa our boys, rais akipita 2025, kwa Sababu yeye atakuwa ni mamlaka na atakuwa yuko kwenye madaraka, anaweza akakabidhi kijiti kwa mtu wa tabia ya kwao, yani our boys, mtu wetu anayetujua sisi, anayewajua wazazi wake, aliyekulia ndani yetu. Ndio maana 2025 kutakuwa na vita kati ya dynasty na hustlers, kwa sababu uchaguzi wa mwaka 2025 ni uchaguzi wa Mama Samia dhidi ya mgombea wa chama cha upinzani atakayekuwepo, na kama tutaingia kwenye uchaguzi wa vyama vya upinzani. Lakini uchaguzi mkubwa hapa baada ya 2025 watu wanaangalia uchaguzi wa mwaka 2030. Sasa nyie ambao wengi ni scholars na ni professional, mnaweza msione kwenye engo ambao mimi naiona hii, lakini wao hawawazi tena uchaguzi wa 2025. Hawa vijana wote ambao ni ambitious yao, ambao wamebakizwa, ambao ni dynasty, ambao wanaona kabisa kwamba baada ya miaka 5, let us persevere for 5 years. Wakina Mwigulu, wakina January wasema baada ya miaka 5 mama atatoka. Kwa hiyo mama akitoka, kwanza wanasema zamu ya hiyo issue ya jenda katika taifa kwamba imekuwa na rais mwanamke, imekuwa na spika mwanamke, hiyo tutakuwa tumemaliza mgogoro. Kwa hawa vijana kwa hiyo maana yake ni nini? Mpaka 2025 baraza la mawaziri kuelekea 2020 litakuwa lina vijana wao, lina watu wao, ili yoyote atakayekuwa rais kati ya 2000 baada ya hapo, ama yoyote atakayejijenga baada ya hapo, awe ni mtu ambaye anaweza akajua utaratibu wa familia, akajua culture za familia, akajua tabia za familia. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba tunarudi kwenye utawala wa kupokezana vijiti katika utaratibu wa kifamilia, na hii imeanza kujengwa sasa. Hao wengine wote ambao hawawatambui ama hawajui, kama ulivyosema walioitwa viroboto, wataondolewa mmoja mmoja, wataondolewa mmoja mmoja ili kutokuleta pressure kubwa. Wataondolewa mmoja mmoja tu, mmoja mmoja kwa mpaka 2025. Utaangalia hata wagombea ubunge wengi watakaokuja watakuwa ni wabunge ambao watu wataambiana. Yaani mimi nitampigia simu Mishi, nitamwambia Mishi, chukua fomu Tanga mjini. Nitampigia Benito simu, nitamwambia Benito, chukua nani fomu muhimu. Nitampigia fulani, nitamwambia chukua fomu muhimu. Ili angalau bunge la 2025 for example litakuwa ni yani watu watakaojipanga uchaguzi wa 2025 utaanza kupanga uchaguzi wa mwaka 2030, kwa sababu CCM wanaamini wanaweza wakaushinda uchaguzi by any means necessary. Sasa wangekuwa wanaweza ukashinda uchaguzi kwa kura, actually kimsingi wangeanza kuwa wanafikiria namna gani ya kujenga image ya chama chao, kutatua matatizo ya watu, ili baadaye waweze kuwa na rate approval nzuri. Lakini kwa sababu wanaweza wakashinda uchaguzi by any means necessary, hawa vijana watahakikisha kuelekea mwaka 2030 kwamba baraza linakuwa la watu wao. Lakini vile vile, kwa mfano, mimi nataka Mishi awe rais na nataka Mishi awe rais na sitaki kumuondo na ama Pansera awe rais na mimi ni rais, labda naanza kujipanga sasa, nitamuondolea watu ambao ni credible ndani ya baraza for example, ama ndani ya mifumo. Nitaanza kuweka watu ambao ukisema kati ya Mishi na fulani na fulani na Lema, nani afadhali, watu watasema ni sawa tu, lakini afadhali Mishi. Kwa vile vile afadhali inaweza ikawa inatengenezwa sasa kimkakati. Siasa miaka 5 miaka 10 ni miaka michache sana. Kwa dynasty wamerudi na itakuwa ni nchi ya dynasty against hustlers. Sasa kama hustlers wenzangu hapa, tuungane kutafuta katiba mpya, kutafuta demokrasia.